أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فمن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. صدق الله. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika siku tukufu, siku ya Aljumaa, na tukiwa katika mwezi Safar, tukiwa katika Ijumaa ya pili ya mwezi huu, tulieleza mwezi wa Safar ni mwezi aliyofariki Bwana Mtume. Ndani ya mwezi huu Bwana Mtume aliuaga kwa kufanya vitu tofauti tofauti, kwani Bwana Mtume alikuwa akijua ndani ya mwezi huu mwaka wa 11 na mwezi 28 ataiaga dunia. Bwana Mtume baada ya kujua mwezi 28 utakapofika yeye ataiaga dunia, basi alikuwa ni mtu anayesimama na kuyakabidhi majukumu yake. Alisimama na kuhakikisha haondoki katika dunia hii ila isipokuwa ameacha ni nani atakayekuwa kiongozi baada yake, ni nani atakayechukua majukumu yake. Kwa haraka haraka, kwanza tuyaeleze ni yapi majukumu ya Bwana Mtume na aliacha majukumu haya kwa kina nani. Majukumu ya Bwana Mtume, jukumu la kwanza la Bwana Mtume ni at-tablighu risala, tablighu risala, kufikisha ujumbe wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah kwenye ulimwengu wote. Ni kuhakikisha kwenye ardhi hii, kwenye ulimwengu huu, watu wote wanakuwa ni Waislamu wanaotaja shahada mbili na kutekeleza na kufanya matendo yao kwa kufuata kanuni za sheria hii. Bwana Mtume alifanya juhudi zake zote kuhakikisha Uislamu unaenea kwenye ulimwengu. Alihakikisha anatuma risala na kutuma ujumbe kila nchi, kila mikoa, kila aina za mitaa, zote zilifikiwa na ujumbe wa Bwana Mtume. Hili ni jukumu la kwanza la Bwana Mtume, nalo ni tablighu risala, kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na tunaona kwenye kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume baada ya tablighu risala ndani ya miaka 23, ndani ya miaka 22 ashafikisha ujumbe, ashafundisha kila kitu. Tunaona kwenye tukio la Ghadiri Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, ujumbe wako hautokamilika ni mpaka pale utakapomchagua Ali bin Abi Talib awe ni kiongozi baada yako, awe ndiyo anayesimamia kufikisha ujumbe kwenye ulimwengu baada yako. Tukio, jukumu la kwanza la tablighu risala linatimia kwa kuchaguliwa Ali kuwa ni kiongozi baada ya Bwana Mtume. Jukumu la pili la Bwana Mtume lilikuwa ni tafsiru kitabillah, kukitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kitabu cha Mwenyezi Mungu kinafahamika kwa watu wote. Ndani ya mwezi huu Bwana Mtume alijifungia ndani na kumuita Ali bin Abi Talib huku akimfundisha tafsiri ya Qur'ani na maelezo yote kuhusu Qur'ani. Akawa Ali bin Abi Talib hakuna aya wala neno isipokuwa anajua maana yake. Mwezi huu wa Safar, Bwana Mtume akiwa anajua atakufa masiku machache yajayo, alijifungia ndani na Ali bin Abi Talib akimfunza elimu. Ndio pale tunakuta Ali bin Abi Talib akieleza allamani Rasulullah alfabab, Bwana Mtume alimfundisha milango 1000 na kila mlango ukawa anafungua milango mingine. Bwana Mtume alifanya jambo hilo ndani ya mwezi huu, na ikaonekana ndiyo mwezi ambao Bwana Mtume alikaa muda mrefu na Ali bin Abi Talib. Mpaka inaelezwa Bwana Mtume alikuwa anakesha akiwa na Ali bin Abi Talib mpaka baadhi ya wake za Bwana Mtume wakawa wanachukizwa jambo hili. Lengo ni nini? Lengo ni Bwana Mtume kumfundisha Ali bin Abi Talib kitabu cha Mwenyezi Mungu aweze kuijua Qur'ani. Bwana Mtume akifariki, ana uhakika kuna mtu atakayefundisha kitabu hicho, ana uhakika kuna mtu hatakuwa na ishkali yoyote kuhusu hicho kitabu, na ishkaliyati zote zitakazopatikana zitajibiwa na mtu huyo. Kwa hiyo jukumu la pili la ukitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu lilimalizika hapo. Jukumu la tatu la Bwana Mtume lilikuwa ni bayan ahkam shar'i, kubainisha, kueleza na kuzitambulisha ni zipi hukumu za kisheria. Kwani kwenye dini ya Kiislamu hakuna kitu isipokuwa kina hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, ima kiwa ni haram au ni halal, ima ni mubah au ni makruh au ni mustahab. Al-ahkam at-taklifia ni tano. Hakuna kitu kwenye dini ya Kiislamu ila isipokuwa kina moja hizi hukumu tano. Bwana Mtume akaweza kufundisha na kuhakikisha ni nani atakayezieleza na kuzifunza hukumu zake, mpaka inaelezwa halalu Muhammadun halalun ila yaumil qiyama, jambo ambalo lilikuwa ni haram kipindi cha Muhammad litaendelea kuwa ni haramu, na lilokuwa ni halali kipindi cha Mtume Muhammad litaendelea kuwa ni halali. Jukumu hilo akawa ni mtu wa kumfundisha Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib aliachiwa jukumu hilo. Itakapotokea kuna ishkali yoyote katika ahkamu sharia, basi Waislamu warudi kwa Ali bin Abi Talib. Wa fil haqiqa hakuna mlango wowote wala hukumu yoyote Ali bin Abi Talib alienda kinyume na Bwana Mtume. Mtaona baadhi ya masahaba wao walifika wakati Mtume anasema na wao wanasema, mpaka inafika wengine wanasema ilikuwa ni halali kipindi cha Bwana Mtume, kipindi changu mimi sio halali. Jambo hili hamtolikuta kwa Ali bin Abi Talib. Ina maana Ali ndiye aliyefundishwa Ndiye aliachiwa majukumu ya kubainisha ni zipi hukumu za Bwana Mtume, ni zipi hukumu za Kiislamu. Bwana Mtume anataka kuondoka duniani, anahakikisha Ali bin Abi Talib milango yote anaijua. Na ndo pale alipoonekana Bwana Mtume akimlazimisha Ali bin Abi Talib, ya Ali ktub, ewe Ali andika. Imamu Ali akawa anamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, umeniombea mimi nisiwe na sahau, bado nanilazimisha niandike, wakati umeniombea kwa Mwenyezi Mungu nisisahau. Bwana Mtume anamwambia andika kwa wanao wanaokuja waje wasome. Ndio hapa tuna kitabu cha Ali bin Abi Talib ambacho kipo kwa maimamu, kilipita imamu kwenda kwa imamu mwingine mpaka ila yaumina hadha, kipo kwa al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ambacho kinaelezwa wakisema ni Qur'an Ali. Hicho ni kitabu ambacho kilieleza ahkamu zote, ayati zote na tafsiri zake. Kila aya imeshuka wapi, sababu ya kushuka ni nini, ilimshukia nani na maana yake ni nini. Hivyo vyote Bwana Mtume ndani ya mwezi huu alivifanya bilkathra. Na ndio pale ilipofika siku ya Alhamisi, tukiona tukio la tano au jukumu la tano, jukumu la nne la Bwana Mtume, jukumu la nne la Bwana Mtume ilikuwa ni kuulinda Uislamu pamoja na kuwalinda Waislamu. Ni nani mwenye uwezo wa kuulinda Uislamu? Ni nani mwenye jukumu la kuulinda Uislamu? Jukumu hili lilikuwa ni la Bwana Mtume. Bwana Mtume anaondoka duniani, hili jukumu naliacha kwa nani? Ni nani atakayeulinda Uislamu? Kulinda Uislamu inahitaji kulinda nadhariyan wa amaliyan, aqliyan wa amaliyan. Kulinda Uislamu kifikra, ni nani anayeweza kutetea Uislamu na akida ya Kiislamu kama inavyotakiwa? Mwenye jukumu na mwenye uwezo wa kutetea dini ya Kiislamu ni lazima awe ni mjuzi wa ule Uislamu. Bwana Mtume ndani ya mwezi huu jukumu lake kubwa lilokuwa kuhusu kutetea Uislamu lilikuwa ni kumkabidhi ni nani atakayeutetea Uislamu, ni nani atakayeulinda Uislamu, ni nani anayejua Uislamu inavyotakiwa. Je, masahaba wote wanaojua Uislamu? Bwana Mtume anafariki dunia, anaiaga dunia, anauacha Uislamu, haujui ni nani atarudiwa, ni nani atakayeulinda Uislamu. Bwana Mtume anamwainisha ni nani mtu wa kuulinda Uislamu na ni nani wa kuwalinda Waislamu. Ndio pale siku ya Alhamisi anaieleza Ibn Abbas ni raziyatu yaum alkhamis, siku iliyokuwa ni mbaya zaidi ni siku ya Alhamisi katika mwezi wa Safar, ambayo Bwana Mtume alikuwa anaumwa, homa imemzidi, lakini akawa ametuma jeshi likiongozwa na Osama liweze kuulinda Uislamu, liweze kwenda kulinda mipaka ya miji ya Kiislamu. Akituma jeshi hilo la masahaba waliotoka pamoja na Osama, likusanya masahaba wote Muhajirin na Ansar. Wakati huo Bwana Mtume amebaki na Ali bin Abi Talib, Ali akiwa ndiye anayemuuguza. Bwana Mtume ni mgonjwa, homa iliyo kali. Baada ya kuliamrisha jeshi liweze kutoka, Bwana Mtume Akajiwa na taarifa, kuna baadhi ya masahaba hawajatoka, kuna baadhi ya masahaba wapo. Wewe Bwana Mtume muda mwingi unakaa na Ali bin Abi Talib, ukimfunza Ali bin Abi Talib ni usiku ni mchana, wewe upo na Ali bin Abi Talib muda wote. Kuna baadhi ya masahaba wao hawajasafiri na Osama. Alipokusanyika masahaba kwenye hiyo siku ya Alhamis, Bwana Mtume akataka kulithibitisha hilo. Kuna baadhi ya masahaba waliamrisha watoke, lakini hawajatoka. Aliwaita masahaba huku akiwaambia, baada ya kuwahutubu akawaambia, nileteeni kitabun wa dawad, nileteeni karatasi na wino niweze kuandikia kitu. Kitu hicho endapo nitakiandika hamtopotea milele. Masahaba wakubwa waliposikia hivyo walianza kujitokeza. Wakati wa hutuba ya Bwana Mtume wao hawakuonekana kwa sababu hawakuwepo, lakini Bwana Mtume alipewa taarifa wapo. Baada ya kueleza hivyo, ndipo wakaanza kujitokeza na kuambia Bwana Mtume amewaeleza, huenda nikafa, mimi ni mwanadamu, leo baadaye kesho huenda nikafa. Kwa hiyo nahitaji mniletee kitabu niwaandikie kitu ambacho nikiondoka mimi hamtopotea. Wanasimama masahaba wanamwambia Bwana Mtume hafi. Wananyanyua sauti zao na kumwambia msitoe barua hizo, msimpe, kwani Bwana Mtume hafi, na hata akifa haisabiki amekufa, anaondoka tu kama Musa alivyoondoka kwa watu wake siku 40, alafu atarejea. Kwa hiyo msimpe. Wake za Bwana Mtume wakiwa wananong'ona, wanazungumza, tumpelekee. Baadhi ya masahaba waliokuwepo, tumpe. Bwana mkubwa Khalifa wa pili akainua sauti na kuambia msimpe chochote, kwani sisi hatuhitaji kuandikiwa chochote na huyu mtu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatutosha. Huyu mtu homa imemzidi. Ikaanza minong'ono, wale wakisema tumpe, hawa wakisema tusimpe. Bwana Mtume anawaambia inukeni, ondokeni, sitaki nizaa. Bwana Mtume anataka kueleza umma ni kitu gani wakifanya hawatopotea. Yeye ni masiku machache anafariki, lakini maswahaba wanashindwa kumpa Bwana Mtume kitabu aweze kuandikia. Bwana Mtume anaeleza ni nani atakayechukua jukumu lake la kulinda Uislamu na kuwalinda Waislamu. Anabaki anakaa na Ali bin Abi Talib, anamuelekeza, wewe ndio utakaolinda Uislamu, wewe ndio utakaowalinda Waislamu. Wa bilfi'l, baada ya kufariki Bwana Mtume, Ali bin Abi Talib ndiye aliyechukua jukumu la kutetea Uislamu. Wale waliodai nafasi ya uongozi na wakachukua nafasi ya uimamu, walipojiliwa na ishkaliyat walishindwa kuzijibu. Walipoletewa maswali na wasiokuwa Waislamu walishindwa kutetea Uislamu, walikimbia kwa Ali bin Abi Talib. Mpaka akafikia khalifa wa pili ameshindwa, akalazimika kumfanya Ali bin Abi Talib kuwa ni qadhi. Yeye akipokea, nilimsikia Bwana Mtume akisema aqdhakum Ali. Ali ndio awa anakuwa ana jukumu la kujibu maswali ya Kiislamu. Wao mambo ya kisiasa wataongoza, lakini Ali ndio atakayejibu Uislamu na kuutetea Uislamu. Inapokelewa matukio zaidi ya moja, khalifa wa pili akisema laula Ali la halaka Umar, Pale alipoambiwa, alipojiwa na mama akimkataa mwanaye, khalifa wa pili akaamrisha, alipojiwa na mama wawili wakidai mtoto ni wa kwao, yani kila mmoja anasema mtoto ni wake. Fahakama al-khalifa kwa asiyekuwa mama yake kumpa mtoto. Taarifa ikamfikia Ali bin Abi Talib. Ali akaja akawaita wale mama wawili, kila mama anadai mtoto ni wa kwake. Akamuuliza, kila mmoja akatoa ushahidi wake. Khalifa al-Imam Ali anachukua jukumu la kuchukua upanga na kutaka kumpasua yule mtoto vipande viwili, ili kila mama achukue upande wa mwanaye. Mama mmoja anaambiwa, mimi nimesamehe, nimekubali, huyu mama mwingine aweze kumchukua huyu mtoto. Ali ibn Abi Talib anamchukua yule mtoto na kumkabidhi yule mama aliyokuwa na huruma, kwani akasema huyu ndio mama wa mtoto na sio huyu. Tukio jingine, tukio la khalifa wa pili kuamrisha mwanamke akapigwa mawe, mwanamke ambaye amejifungua ndani ya miezi 6. Wakamhesabu mwanamke yule ni mzinifu, kwani haiwezekani mwanamke ajifungue ndani ya miezi 6. Yule mwanamke akakataa, mimi sio mzinifu. Khalifa wa pili alipofikiwa na jambo lile akahukumu moja kwa moja yule mwanamke akapigwa mawe. Wakiwa hapo njiani wakakutana na Amirul Mu'minin. Amir akawarudisha, akaenda kwa khalifa na kumfundisha ahkamu sharia, hukumu za uwezekano wa mwanamke kuzaa ndani ya miezi 6, akitafsiri aya wa hamluhu wa fisaluhu 30 ama wa hamluhu wa fisaluhu fi amain, afwan, wa hamluhu wa fisaluhu fi amain, kubeba ujauzito mpaka kujifungua ni miaka miwili. Miaka miwili akieleza fisaluhu ni 30 shahra, miezi 30. Miaka miwili ni miezi mingapi? Naam, 24. Kama wahamluhu wa fisaluhu ni 30 shahra, ujauzito mpaka kuzaliwa kunyonyesha ni miezi 30. Kunyonyeshwa hamluhu wa fisaluhu, fisalu ni miaka miwili, miaka miwili ni miezi 24. 30 toa 24 ni ngapi? Ni 6. Akamwambia kuna uwezekano wa kawaida na ni kawaida mwanamke kuzaa ndani ya miezi 6. Aliposikia hivyo khalifa wa pili akasema, laula Ali la halaka Umar, Ali umenisaidia. Ikafika anaomba la abqani Allahu fi mudhilatin laysa fiha Abul Hasan, Mwenyezi Mungu asije akanipa mtihani Ali akiwa hayupo. Ali amenisaidia, leo hii ningeangamia. Anayejua ahkamu sharia ni Ali. Man yahfadh almuslimin, baada ya kufariki Bwana Mtume, Waislamu wakiuawa, Taraja Ali ibn Abi Talib alikubali asikae kwenye kiti cha uongozi, lakini Waislamu wasalimike, Waislamu wasiuawe. Jukumu la Bwana Mtume lilikuwa ni kuulinda Uislamu na kuwalinda Waislamu. Ni nani aliyekubali kuwa chini Waislamu wasalimike? Ni Ali peke yake. Kwa hiyo Bwana Mtume katika mambo aliyoyafanya ndani ya mwezi huu wa Safar ni kuhakikisha Uislamu unapata wa kumlinda na Waislamu watalindwa na nani? Ndipo akakaa akawa muda mwingi ndani ya mwezi huu anakaa na Ali ibn Abi Talib akimuhusia mara nyingi alaihi bisabr, aweze kusubiri na yote ambayo atakumbana nayo, kama alivyoeleza kwenye hutuba yake, khutba Shakshakia, na yote aliyokumbana nayo, fasabartu wa fi halqi shajar.
Nimesubiri kwenye vipindi vigumu sana, kipindi ambacho Waislamu wanauawa na Waislamu wenzao. Mtaona khalifa wa kwanza katika mambo aliyokumbana nayo ndani ya ukhalifa wake alikuwa na hurubu ridda, kupigana vita na wale waliokataa Uislamu. Khalifa wa kwanza alisimama na kuwapiga vita na kuwaua, kama mlivyoona kwenye Malik ibn Nuwaira na watu wake. Khalifa wa kwanza alipomtuma Khalid ibn al-Walid aende akachukue zaka, baada ya kumsikia Malik ibn Nuwaira akisema sintotoa zaka wala sintotoa hukuku za Kiislamu zozote zile ikiwa Abu Bakar ndio kiongozi wa Uislamu. Na kweli baada ya kutumwa jeshi la Kiislamu likiongozwa na Khalid ibn al-Walid, walipofika kule Malik ibn Nuwaira akakataa kutoa zaka, akakataa kutoa sadakat na hukuku al-islamia zote. Baada ya kukataa, wakamwambia ni kafiri, huwa murtad, wakamuua Malik ibn Nuwaira. Wa akthar min dhalik, Khalid ibn al-Walid alikuwa anamtamani mke wa Malik ibn Nuwaira, alikuwa anamhitaji mke wa Malik ibn Nuwaira, lakini yule mwanamke aliolewa na Malik ibn Nuwaira na hakumtaka Khalid. Khalid ibn al-Walid alitumia fursa ile baada ya kuuawa Malik ibn Nuwaira, Khalid ibn al-Walid akaamrisha Malik ibn Nuwaira akatwe kichwa, kisha kuamrisha kichwa kile kiweze kupikwa na kuamrisha wanajeshi wale kichwa kile. Alafu yeye usiku ule akaenda akalala na mke wa marehemu, mke wa Malik ibn Nuwaira. Waliporudi, taarifa inafika kwa khalifa wa kwanza. Khalifa wa pili anaonekana ni mtu aliochukizwa zaidi, akisimama akitaka kumwadhibu Khalid ibn al-Walid, lakini khalifa wa kwanza hakuchukizwa na hili, yeye alisimama na kumtetea huku akisema inna rajul ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, alikuwa anajaribu kufanya ijtihad, amekosea, ana malipo, tamlipa moja, madhalik tena analipwa lianahu ijtahada. Kipindi hichi Waislamu wanauawa kwa hali hii, anayewatetea ni nani? Anayewalinda ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Amekubali asiwe ni kiongozi, amekubali asikae kwenye kiti cha ukhalifa, lakini Waislamu wote wasalimike. Na hakukaa chini kwa sababu alishindwa kupigana vita, la. Na ndo pale mnaona katika wasia alipohusia Saida Fatima azikwe siri na mtu yoyote asijue kaburi lake. Al-Imam Ali baada ya kumzika Saida Fatima, khalifa wa kwanza anaamrisha makaburi yote yafukuliwe tuweze kujua kaburi la Fatima liko wapi. Ali bin Abi Talib alirudi nyumbani na kuvaa vazi lake la kivita, kisha kuchukua upanga wake na kusimama mbele, yoyote mwenye uwezo asogea chimbiwa kaburi. Huna kama Ali bin Abi Talib, ma taqaddama ahad, hakuna sahaba yoyote aliyesogea na kwenda kugusa mchanga wa kaburi lolote lile. Sio kwamba alishindwa kuwapiga vita, kwa sababu alikubali kukaa kimya, kwa sababu ameamrishwa na Bwana Mtume, amehusiwa na Bwana Mtume, na ni jukumu lake kuwalinda Waislamu na kuulinda Uislamu. Kupigana vita na khalifa wa kwanza hakuna faida ya Uislamu, hakuna faida kwa Waislamu isipokuwa ni kuangamiza Uislamu na kuwaua Waislamu bila ya kosa lolote. Jukumu la tano la Bwana Mtume lilikuwa ni hifdhul alalam wa ibqai. Tunaelezwa kwenye hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu akisema, laulaka lama khalaqtul aflaq, lau sio wewe Muhammad kusingeumbwa kitu chochote, kama inavyoelezwa kwenye Wasila Shafi, laulahu ma kunna wala baqina, Jukumu la kubakiza ulimwengu, jukumu la kuendelea dunia ibaki ipo hai ni kwa uwepo wa Muhammad. Muhammad anaondoka duniani, jukumu hili linahamia kwa nani? Jukumu hilo likahamia kwa mtu mwenye sifa kama za Muhammad. Ni nani mwenye sifa kama za Muhammad? Nakuja kuangalia kwenye mubahala Mwenyezi Mungu alipowataka wale watu wa Najran, Wakristo wa Najran waweze kuja wao na mtume aje na watu kama yeye, wa anfusana wa anfusakum. Anfusana anatoka ni Ali. Mwenye sifa za kulinda ulimwengu na kubakiza ulimwengu ni Muhammad au mtu kama Muhammad. Ni nani mtu kama Muhammad? Tunakuja kujibiwa kwenye mubahala aliyokuwa sawa na Muhammad, mwenye sifa za Muhammad ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo Bwana Mtume ndani ya mwezi huu wa Safar alijitahidi kuhakikisha anamwacha atakayekuwa kiongozi baada yake, na hatukubali ya kwamba Bwana Mtume amefariki bila ya kujulisha, bila ya kumwacha ni nani kiongozi baada yake. Bwana Mtume afariki, aiage dunia, Uislamu ukiwa bado ni mgeni, hakuna mtu anayejua Uislamu isipokuwa ni wachache. Ni mwaka mmoja tu baada ya Fath Makka ndio Waislamu wamekuja kwenye Uislamu kwa wingi. Alafu wengi waliokuja kwenye Uislamu ni wale waliowaita Bwana Mtume at-tulaqa, watu walioachwa huru. Wale ndio waliokubali Uislamu, walikubali Uislamu kiudhalili. Wengi wao waliokubali Uislamu kwa sababu hawana namna, hawana jinsi. Kweli Bwana Mtume aondoke katika ulimwengu huu bila kuacha ni nani atakayekuwa kiongozi baada yake? Alafu khalifa wa kwanza ajue kuna umuhimu wa kuacha kiongozi baada yake. Hadha mustahil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.